Usalimu kwa jina la Yesu Kristo. Rafiki yangu unayenisikiliza, kuna njia kuu tano zitakazoweza kukusaidia umfungulie malaika wako aanze kukusaidia. Kila mwanadamu ana malaika wake. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo, Yohana alitaka kumpigia magoti na kumsujudia malaika ambaye alikuwa ni wa Yesu, lakini yule malaika akasema msujudie Mungu pekee, akakataa. Lakini pia tunamuona Petro alipotoka gerezani akiwa mlangoni anabisha hodi, yule dada alipokuja kutaka kuona akamuona kweli, akaenda akawaambia, lakini wale wakawa wanakataa, wakasema ni malaika wake. Hiyo inatuonesha kwamba kila mwanadamu ana malaika wake. Lakini pia huwa kuna malaika wanaotumwa na Mungu kwenye maisha yetu. Tunamuona malaika Mikael, malaika Gabriel anatumwa sana kwa Daniel anatumwa, lakini pia tunaona kwa Mariama anatumwa, kwa Zakaria anatumwa, lakini pia malaika wa Bwana tunamuona kwa Manoa, mke wake Manoa anatumwa, sehemu nyingi sana ametumwa. Kwa hiyo ni mambo mengi sana yanayoonesha, lakini pia tunamuona malaika wanatumwa kwa Yesu Kristo wamtie nguvu alipokuwa anaomba. Kwa hiyo malaika ni roho zitumikazo kuwahudumia na kuwasaidia na kuwatumikia watakatifu. Soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Lakini pia tunaona roho, malaika ni roho. Kwa hiyo hawa malaika ni viumbe, lakini vinahitaji tuvijue, tuvipende, tuvikubali na turuhusu vije kwenye maisha yetu. Kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho usichokijua, hicho sio cha kwako na hakitokusaidia. Wanahitaji malaika wale watambulike. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 22 23, anakuambia nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao wataka, naye atawakatilia mbali. Lakini tunaona kwenye kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 anakwambia kwamba maana imeandikwa, ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, atakao kufikisha amini mikononi mwako atakuchukua, ili mguu wako usije ukajikwaa. Kwa hiyo tunaona malaika wanafanya vitu vingi sana vya kuwasaidia watu wa Mungu. Sasa ili uweze kufanya malaika wakusaidie, muda mwingine uweze hata kuwaona kwa macho, ni mambo haya yazingatie. Cha kwanza, ishi maisha ya maombi. Lakini cha pili, uwe ni mtoaji kwa kazi ya Mungu na kuwasaidia yatima na wajane. Cha tatu, fanya kile Mungu alichokuitia kufanya hapa duniani. Kama amekuita ni mfanya biashara, fanya kile. Kama ni mtumishi, fanya kile. Assignment, kazi Mungu aliyokutuma kuifanya. Maana hapo ndipo malaika wataweza kupenda, kwa sababu malaika wanatimiza mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako mwanadamu, na wanatumwa na Mungu mwenyewe au wanaagizwa na Bwana Yesu au na Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini nne, jitahidi unakaa kwenye neno, maana neno linaleta mwanga. Maandiko yanasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima, Isaya 63:6-63. Lakini pia tunaona Isaya Yohana 6:63. Lakini tunaona Yohana 1:1 mpaka 5, tunaona ndani ya neno kuna nuru. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 12 na 13, tunaona neno la Mungu li hai lina nguvu. Kwa hiyo ndani yake kuna nguvu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 5, tunaona baada ya kuachilia neno, tunaona Roho wa Mungu anaketi juu ya maji, na ndipo nguvu inaweza kutokea. Ina maana malaika wanahusika neno la Mungu linapoachiliwa, nguvu ya Mungu inapoachiliwa, neno la Mungu linasimama. Ndio maana maandiko yanasema Mungu hulituma neno lake likawaponya wote, Zaburi ya 100 mstari wa 20. Na tunaona yupo malaika Rafael anayeponya. Kwa hiyo neno linapoachiliwa, hapo hapo neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndani ya hilo neno inakuwemo nguvu ya Roho Mtakatifu, na Baba anaenda kufanya kazi zote, lakini kwa kumwagiza malaika sasa atende, ahudumie, ashughulike na hiyo kazi. Lakini mwisho kabisa, ili uweze kuwafanya malaika wako waweze kuanza kukusaidia na kuonekana kwa viwango vikubwa sana, hakikisha unatambua uwepo wao. Unapokuja kuomba, wakaribishe, waambie kwa jina la Yesu Kristo, labda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kipenzi changu Yesu Kristo, Rafiki yangu labda Roho Mtakatifu, Baba yangu wa mbinguni, natambua uwepo wa malaika, natambua kwamba unao malaika, unalo jeshi 12 la malaika, nami natambua uwepo wao. Natambua kwamba una maserafi, natambua kwamba una makerubi, natambua una jeshi la mbinguni, natambua una jeshi la malaika, natambua. Hivyo nakuomba e Bwana, ninapoenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, naomba uagize malaika wako, malaika wa neno, malaika wa ndoto, malaika wa maono, malaika wa mafunuo, malaika wa... Kwa hiyo unaagiza, unaomba malaika mbalimbali ili wakusaidie kwenye ile process, ukiwa unawatambua kwa majina kama utaweza kuwajua, maana wapo malaika ambao unawajua na kwenye maandiko wapo, kwenye kitabu cha Enoko pia wapo wameandikwa wengine. Kwenye kitabu vingine hivi vya kawaida tunamuona malaika Rafael, tunamuona malaika Gabriel, tunamuona malaika Mikael, hao ndo wengi wanajulikana. Lakini kuna malaika Remieli, kuna Fanueli, kuna Lagueli, kuna Urieli, kuna Salakaeli, kuna malaika wengi, na unaweza ufuatilie zaidi kwenye kitabu cha Enoko cha kwanza, cha pili na cha tatu, unaweza kujua, maana kuna maarifa mengi ya kimungu unapoyajua. Lakini pia kumbuka kuna maserafi, kuna makerubi, kumbuka kuna magurudumu ya moto, lakini pia kuna wazee 24, kuna jeshi kubwa la mbinguni ambalo linaweza kukusaidia kwenye process ya maombi. Kwa hiyo jifunze kutambua uwepo wa malaika kwenye maisha yako ili uweze kuhakikisha wanakusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Maana malaika ni viumbe watumikavyo, viumbe watumikao kuwasaidia watakatifu. Malaika, narudia tena, malaika kazi yao ni nini? Ni kuwahudumia watakatifu. Tunamwona Yesu Kristo, malaika wakamhudumia. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, ndio utaweza kugundua. Ndio maana hapa nataka nikusomee pia kwenye kitabu hiki cha Waebrania 1:14, maandiko yanasema, je, malaika wote si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Unaona hilo neno? Kwa hiyo malaika wao wanatumika kuwasaidia wale watakaorithi wokovu, Waebrania 1:14. Lakini pia nataka nikuoneshe hili neno hili ambalo jinsi Yesu tunamwona mwenyewe akihudumiwa na malaika. Unajua, unapozidi kuelewa haya yanayokufundisha utaweza kutembea katika uhakika. Ndio maana tunaona kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 11, maandiko yanasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Ibilisi akamwacha, wakaja malaika wakamtumikia. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 11. Lakini pia nataka tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule kuanzia wa 11, tutaona kitu cha tofauti ambacho kitakushangaza kwa nini malaika ni viumbe vya muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu ambaye anahitaji kumwona Mungu kwenye maisha yake. Tunaona shetani alipoenda kwa muda, malaika wakaja wakamhudumia. Luka 4 mstari wa 10 tunaona, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, atakuagizia malaika zake wakulinde. Na kweli tunaona malaika wa Bwana wakamlinda kwa jina la Yesu. Mimi nataka nikwambie, usikate tamaa, usichoke. Mungu yuko upande wako na anahitaji akusaidie. Unapozidi kuwatambua malaika na viumbe vya mbinguni, ina maana vitaweza kukusaidia. Unachotakiwa ni kutoviabudu wala kuvisujudu, maana maandiko yanasema kuna wengine wamejitia katika imani potofu kwa kusujudia malkia wa mbinguni, kusujudia malaika, kuwatumikia malaika na kuwaabudu viumbe na jeshi la mbinguni, nyota, mwezi. Kwa hiyo anayetakiwa kuabudiwa na kutukuzwa na kusujudiwa ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hawa viumbe wengine Vinakuhudumia, vinakutumikia. Unatakiwa uwaagize, unatakiwa labda uombe wakusaidie, lakini hutakiwi kuwaabudu. Ndio maana tunaona malaika wakiwa wanamuongoza Yohana, wanamuonesha yale maono, na alikuwa akiwaambia hebu nioneshe hiki. Kwa hiyo ni kuwaomba wakuu. Na tunamuona pia Enoko akiwaambia wamsaidie. Kwa unaweza kuwaomba malaika wafanye jambo kwa jina la Yesu au kwa nguvu ya Mungu, lakini hutakiwi kuwasujudia au kuwaabudu. Mtu yeyote anayeabudu malaika, mtu yeyote anayeabudu kiumbe chochote, Bikira Maria, mtu yeyote anayeabudu malkia wa mbinguni, mtu yeyote anayeabudu jeshi lolote la mbinguni, iwe ni nyota au ni mwezi, huyo mtu amelaniwa. Toka usingizini, acha imani za uongo, mwamini na muangalie kichwa ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Baba wa mbinguni. Lakini hawa viumbe vingine vyote unaweza kumwomba Mungu avitume ili vikusaidie na vikuhudumie kwa jina la Yesu. Nawapenda in Jesus name. Shalom.